Vijana, kateni shauri ya kuishi maisha matakatifu. Amueni kuishi maisha matakatifu. Sema mimi nimeamua dhambi hapana, nitamfuata Yesu. Hata dhambi iwe na ushawishi wa namna gani, dhambi dawa yake ni kuiambia hapana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna namna ndugu zangu, hakuna namna. Hakuna jinsi, hakuna jinsi, hakuna jinsi. Ibada ya kweli lazima iambatane na maisha matakatifu. Hiyo ndio ibada Mungu anaiangalia. Ukiona mahali ambapo maisha matakatifu hayawekewi mkazo, hapo sio mahali pa ibada, hapo ni mahali pa michezo. Maana kwenye michezo ndio mahali ambapo maisha matakatifu hayahimizwi, lakini mahali ambapo Mungu wa kweli anatamkwa, lazima maisha matakatifu yahimizwe. Kwa wale ambao wanasikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna. Ishini maisha matakatifu. Vijana, ishini maisha yanayompendeza Mungu, ili kuimba kwenu kupata kibali mbele za Mungu, ili kuomba kwenu kupata kibali mbele za Mungu, ili sala zako na sifa zako zikamguse Mungu, na Mungu akaangalie, akitazama aone vijana wanabubujika, wanaenda kwa lugha, vijana wanalia, wanagaragara mbele za Bwana, vijana wamejiachilia, nguo zinawatoka, vijana wanaita Yawe, vijana wanaita El Shaddai, vijana wanaita Mungu anayejulikana, vijana wanamuita Bwana. Hapo Mungu atatembea, hapo Mungu atashuka. Hakuna namna, lazima niwaambie ukweli. Jambo la tatu, Mungu anapendezwa na ibada inayofanywa katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna namna. Roho na kweli. Yohana sura ile 4 mstari wa 24 kuanzia 23 na 24. Hakuna namna, hakuna namna ndugu zangu, kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hakuna jinsi. Mungu ni roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni roho, wala wanaomwabudu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hakuna namna, hakuna namna. Mungu ni roho, ndugu zangu. Wale wanaomtafuta Mungu, wanaompa Mungu ibada, Mungu sifa, ni lazima wale ambao wanampa sifa katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Napozungumza roho, nazungumza kwa habari ya yule mtu wa ndani, yule mtu ambaye husema na Mungu moja kwa moja, yule mtu wa ndani anaimba ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo na Sila walikuwa gerezani, lakini wakaimba nyimbo na kumwabudu Mungu, Mungu akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa ndani amekaa, lakini ndani anaomba, anabubujika, ndani anamuinua Bwana, anampa Mungu faraja, anasema ukuu wa Mungu, anasema uwezo wa Mungu. Huyu anasema Mungu ni roho. Hapa si akili tena inayofanya kazi, ni roho. Mungu ni roho, ndugu zangu, hakuna namna. Kila nikienda nawaambia vijana, mpeni Mungu ibada takatifu. Hakuna jinsi. Huo ni ukweli. Hili lizingatie, litakusaidia. Kumekuwa na ibada nyingi sana, ibada nyingi, lakini wingi wa ibada haufanyi Mungu kushuka. Kuna vitu ambavyo hufanya Mungu akashuka katikati ibada. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana labda upo katikati yetu hapa unasikiliza, lakini kweli ibada ambayo unampa Mungu si ibada anayostahili. Leo hii Bwana anasema na maisha yako. Leo hii Bwana anataka urudi umpe Bwana ibada anayostahili. Hakuna jinsi, ndugu zangu, hakuna namna. Hata kama tukiruka sana, lakini kama tuko nje ya moyo safi na maisha matakatifu na roho kweli, Mungu kwake ni kelele, anasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, amua kumpa Mungu ibada anayostahili. Karabasi. Hakuna namna. Na huyo ndiyo Mungu ambaye hushuka Maisha na ushuka wakati watu wakiinua.